Wanaiziwa wana kilio kikubwa sana. Vitu nchi hii vimepanda bei sana, hata mtu wa chini anashindwa, mpaka hata mboga za majani mpaka zimepanda. Kwa hiyo ndugu mkuu wa mkoa, tunaomba hili mliangalie kwa mapana. Kuna vitu vya ndani, kuna vitu vya nje. Hatuwezi kusema vitu vya nje, tuzungumzie vitu vya ndani. Kwa mfano nondo, kwa pili misumari, tatu unga wa ngano, nne, yani sijui nisemeje. Kwa hiyo ndugu mkuu wa mkoa, tunakuomba kwa heshima salamu hizo utufikishie, ndiyo kilio cha wananchi wa Iziwa.
Nitoe lalamiko ambalo mimi naliona linatusumbua sana. Serikali ilitoa taarifa ya kuandikisha kadi za NIDA, lakini mpaka sasa wananchi wengi zile kadi hatujapewa, na wakati mwingine mazoezi mengine yanapokuja mnaomba zile namba za NIDA. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba mnaomba zile namba za NIDA na wakati huo zile kadi za NIDA hazipo.
Niseme ndani ya siku 7 atakuja hapa na rasi mjulishe, maana yuko pale ofisini kwetu. Yeye hiyo NIDA aje hapa, mtu hana NIDA apate kitambulisho cha NIDA. Swala ni kwamba kama kuna shida aje aniambie, kwa sababu sisi yule mkurugenzi mkuu wa NIDA tunafahamiana naye, tutamwambia tu bwana, tunahitaji vitambulisho vya NIDA Iziwa viko wapi, atatuletea. Swala tujue ni nani ambao wanadai, wako wangapi, aje ajitambulishe kwa diwani na mtendaji wa kata, na tatizo liko wapi. Kama tatizo lipo, sisi kama mkoa tuko tayari kulifanyia kazi, na ni issue ya muda mfupi tu. Ripoti kwanza kwenye ofisi ya mtendaji wa kata, akutane na kiongozi kama diwani na viongozi wa kata wa CCM ambayo ilani yao ya uchaguzi ndio inatekelezwa.
Tumetoa maelekezo haya kwenye mkoa mzima ili kuchunguza kwa kina bei za bidhaa za viwandani kama vile pembejeo, ujenzi, pamoja na bidhaa za vyakula, bidhaa za mashambani, pamoja na nishati kama vile gesi, mkaa na kadhalika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari kikosi kazi tumekiunda. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya, siku ya kesho ndio wataleta taarifa, na kwa upande wa halmashauri ya jiji tutapokea taarifa siku ya Ijumaa. Baada ya kupokea taarifa hiyo, huku tukilinganisha na bei zilizopita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuletea taarifa, lakini tutachukua hatua pale ambapo tutabaini wafanyabiashara wameongeza bei kinyume na utaratibu.